Kihika.
Wow, Gilgil hamjambo. Sasa sikizeni. Sasa Your Excellency, leo mimi sina ya kusema okay. Isipokuwa kusema asanti kwa sababu ya hii barabara. Your Excellency. Umekuja hapa Nakuru, umekuwa a good friend ya Nakuru, Your Excellency. Sikizeni kidogo, sikizeni kidogo. Your Excellency, ile kazi umetufanyia sisi kama Nakuru County, what I can guarantee you kama Nakuru, sisi tutakushikilia so that uendelee kutufanyia kazi. Hii barabara, Your Excellency, imekuwa shida sana, lakini sasa kwa sababu imeanza, hii Gilgil Town itapanuka, itakuwa municipality, itakuwa sawa, na nyinyi mnajua tunafanya cabro kule town so that we do our urban agenda pale. Na sasa Your Excellency, pia security and safety ya wenye wanapitia hii barabara. We have had too many accidents, lakini sasa nimeona tumefika pale penye safety yetu itakuwa sawa. Your Excellency, niseme asanti kwa ile national projects umetufanyia hapa Nakuru County na specifically hapa Gilgil. Umetuletea soko pale Kiptangwanyi, umetuletea soko Gilgil na umetuletea soko Kasarani. Tena tuko na affordable housing hapa kwa hospitali na pia hostels na kila kitu. Kwa hivyo sisi tuseme asanti. Sasa Gilgil, nisikizeni, nisikizeni, nisikizeni. Juzi, sikizeni. Juzi or rather jana, gojeni. Jana mumesikia viti zote za MP na senator, viti 7 Kenya Kwanza or broad based government imebeba zote. Mnajua hivyo? Habari imefika. Nĩmũrakinyĩirwo nĩ ũhoro. Kwa hivyo mkikuja hapa kuna watu wamezoea, sikizeni, wamekuja hapa Gilgil kama mara 3, si ndio hiyo? Na kila time wakikuja ni fitina na maneno yenye haina maana na hakuna sera. Kwa hivyo next time
Simama hapo, sema jambo.
Wana Gilgil oye! Gilgil oye! Mumefurahia rais kuja hapa? Mmefurahia hii barabara? Sasa Your Excellency, ningetaka tu kusema kwa ufupi, kama kuna mahali tumelala kwa barabara ni hapa Gilgil, kwa sababu hii barabara ikishikana hapa kwa toll station, wengine tunaenda mpaka huko Eburu, tunaenda mpaka Naivasha. Lakini sasa kupitia hii mpango ya rais, hiyo shida itakuwa tumeipita. Mumefurahia hiyo maneno? Ni mwakena. Ya pili pia rais, unajua ulinipatia kazi ya biashara na uwekezaji. Wakati mwingi tukiongea na wafanyibiashara, tunapowaambia biashara iko pande hii ama ni hoteli ama nyingine, iko mambo ya congestion. Sasa hii barabara ikikamilika itafanya tourism na mambo ya biashara iendelee vizuri. Kwa hivyo mimi Mheshimiwa Rais, vitendo kama hizi zinasema tuungane na wengine kusema kazi iendelee. God bless you.
Niko na mbunge wetu Mheshimiwa Kashobe kutoka hapa Subukia. Niko na wabunge wengine nafikiri wameondoka. So sisi nilikuwa na Gikaria, nilikuwa na wengine wengi, na sisi zote ni timu moja. Sasa watu wa Gilgil, si tuendelee na kibarua hii, si ndio? Mimi nauliza watu wa Gilgil, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge na seneta mnamchagua na gavana mnamchagua na rais mnamchagua? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ako na sura ama kwa sababu ya kazi? Mnachagua kwa sababu ako na ukabila ama kazi? Mnachagua kwa sababu ako mrefu ama kazi?
Si kila mtu anapimwa na kazi yake? Si ile mtu amefanya kazi aendelee, na ile mtu amezembea kazini si aende nyumbani? Ama mnasemaje watu wa Gilgil? Gilgil hoye! Na mnajua nimesikia hapa kwenu mko na no term, one term, two term, long term. Sasa mko kwa gani? Huyu Wangare ni wa long term ama ni wa wapi? Na huyu Kihika ni wa two term. Na mimi ni wa gani? Na nyinyi ni wa gani? Nyinyi ndio long term. Bas, mimi nawapenda sana, asanteni sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki jameni, nawapenda sana. Thank you. Mimi tayari nishawaambia. Mimi niliwaeleza juzi, nyinyi watu wa ukabila, watu wa chuki, nyinyi ambao watu mnaendesha sijui one term Kasongo na must go, hiyo sio sera. Tafuteni sera. Na niliwaambia wasipotafuta sera watachelewa. Sasa jana wananchi, mimi niliwapatia ilani, wananchi wamerudia jana. Si wananchi wamepatiwa ilani? Si wananchi wamepatia hawa majamaa ilani? Wananchi wamewaambia tena jana, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni agenda. Kama ni one term Kasongo na must go, chuma chenu kimotoni, mtaona kivumbi. Ama namna gani bwana? Ni kweli ama si kweli? Yes. So I want to tell our friends, we do not want a divided country. Don't sell to us ethnicity. Don't sell to us hate. Don't sell to us division. We want a united country. Tell us what your agenda is. Tell us your plan. Tell us your agenda. One term Kasongo must go is not a plan, is not an agenda. It is about a person. It is about hate. It is about the next election. We are discussing about the next generation. We are discussing about the people. You are discussing about leaders. We are discussing about the people. You are discussing about the next election. We are discussing about the next generation. There is a world of a difference between us and you. It is as different and as clear as day is from night. Nyinyi mnanielewa bwana? Sasa nishawaambia hawa jamaa, wakiendelea na hii tutawazamisha asubuhi na mapema. Hao watu watatembea wakitembea. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Na mimi nataka niwashukuru wa Kenya. Nataka niwashukuru wa Kenya wote, wapigaji kura wa kutoka kule Mbeere, wapigaji kura wa kutoka Kasipul, wapigaji kura kutoka Unguja, wapigaji kura wa kutoka Baringo, wale wapigaji kura wa Banisa, wale wapigaji kura wa kule Malava. Mimi nawaambia asante sana. Mimi nasema hongera, mumetuhakikishia ya kwamba hamutaki ukabila. Wakenya wametuambia hawana biashara na ukabila, hawana biashara na chuki, hawana biashara na migawanyiko. We want a united nation, a nation that stands together and focuses on the good and the prosperity of every citizen without the limitations of where they come from, their religion or their ethnicity. Tumekubaliana jameni? Mimi nimemaliza, nataka niseme asante sana Kiambu. Tumekubaliana? Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mimi ninasimama hapa na nyinyi. Mimi